से आई। तो निस्बत जितनी बड़ी होगी जिम्मेदारी भी उतनी ही बड़ी होगी।
Kwa hivyo masheikh zangu, vile nisba inapokuwa kubwa na majukumu pia yanakuwa makubwa. Angalia mfalme, mtoto wa mfalme, nisba ya mtoto wa mfalme inaelekea kwa mfalme, ni mtoto wa mfalme, prince, au sio? Sasa yeye mtoto wa mfalme, kutokana na nisba yake imeelekea kwa baba yake mfalme, yeye majukumu yake yanakuwa makubwa, majukumu ya ulimwengu mzima. Na ukiangalia dobi ambaye anafua nguo, laundry, au sijui mshona nguo ambaye anashona nguo, mtoto yake yeye nisba yake ipo kwa baba yake ambaye ni mshona nguo au mfua nguo, inakuwa majukumu yake ni katika maeneo yale yale. Kwa hiyo ndugu zanguni, Sheikh anataka kuelezea kwamba vile nisba inapokuwa kubwa, basi majukumu pia yanakuwa makubwa.
हमारे हर एक के साथ दो निस्बतें बड़ी लगी हुई हैं। पहली निस्बत कि हर इंसान सबसे पहले अल्लाह का बंदा है, अब्दुल्लाह, कि अल्लाह की तरफ निस्बत लगी हुई है कि हर इंसान अल्लाह का बंदा है। दूसरी निस्बत कि हर इंसान जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती है। तो अल्लाह का बंदा होने के नाते हर इंसान की बड़ी जिम्मेदारी यह है कि हर इंसान बंदा बनकर ज़िंदगी गुजारे, कि अपनी ज़ात से दीनदार बने, कि मेरी ज़िंदगी में दीन कैसे आवे इसकी फ़िक्र करे और बंदा बनकर ज़िंदगी गुजारे। ये पहली जिम्मेदारी है। और दूसरी निस्बत, क्योंकि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती है, तो उसके नाते हर इंसान के ऊपर यह जिम्मेदारी है कि जो कुछ अपने पास है उसको लेकर फिरे, दूसरों तक पहुँचावे। ये जिम्मेदारी भी नबी देकर गए हैं, बल्लिगु अन्नी वलो आया, कि एक आयत के पहुँचाओ दूसरों तक, चाहे एक ही आयत क्यों ना हो। अगर कोई इन दोनों जिम्मेदारियों को पूरा कर रहा है तो अल्लाह के यहाँ उसका मकाम है, अल्लाह के यहाँ उसकी हैसियत है, यानी अपनी ज़ात से दीनदार है और जो अपने पास दीन है उसको लेकर दूसरों तक पहुँचा रहा है। अगर कोई इन दोनों निस्बतों, इन दोनों जिम्मेदारियों को पूरा कर रहा है तो अल्लाह के यहाँ उसका मकाम है, अल्लाह के यहाँ उसकी हैसियत है। और अगर कोई इन दोनों जिम्मेदारियों को पूरा नहीं कर रहा है तो उतना ही अल्लाह के यहाँ बेहैसियत है, उतना ही अल्लाह के यहाँ बेकीमत है।
Kwa hivyo Sheikh anaelezea kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi sote ametufunganisha na nisba mbili. Moja ni kwamba sisi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sote sisi ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kutokana na hii nisba yetu ya kwamba sisi ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatakiwa tukae katika ile mipaka ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, maana yake kuingiza Uislamu kisawasawa ndani ya maisha yetu. Hiyo ndio itakuwa jukumu yetu, kwa sababu nisba yetu sisi ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tumuingize Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyoyo zetu, tuingize Uislamu kisawasawa katika nyoyo zetu. Hiyo ya kwanza. Nisba ya pili, Sheikh anasema ni kubwa pia, ambayo sisi ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumefungamana na ummati Muhammad, yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo nayo ni nisba kubwa kwanza, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuachia sisi kazi tukufu. Sasa jukumu letu sisi itakuwa sisi kueneza wa Uislamu ambao tushauingiza katika maisha yetu, kuwafikishia wengine. Kwa hivyo yule ambaye atatimiza majukumu yote mawili haya, maanake umefungamana na nisba mbili, moja wewe ni mja wa Allah na ya pili ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akatimiza zote mbili hizo, huyu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na makamu, ana nafasi kubwa sana. Na yule ambaye hatotimiza majukumu hayo, hakujitambua kwamba yeye ni mja wa Allah, anatakiwa aingize Uislamu katika maisha yake, au kwamba yeye ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatakiwa afanye kazi ulimwengu mzima, Uislamu aliokuwa nao aufikishe ulimwengu mzima, hakutimiza majukumu hayo, basi huyu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hana nafasi yoyote.